Haya basi, nimepewa nafasi hii niweze kupeleka mada ambayo inahusiana na utume wa mtume wa Waislamu Nabii Muhammad. Na kabla sijaanza kupeleka mada hii, ningetaka nianze na salamu nikiwatakia neema na amani ndugu zangu wa Kristo zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa Waislamu ambaye ni ndugu zetu katika mkono wa kushoto, marafiki zetu kibinadamu, lakini maadui zetu kiimani, niwasalimie hamjambo. Mimi naitwa Francis Dasha na sijajua nimepewa dakika ngapi na wenyekiti za kupeleka mada hii. Dakika 20. Sawa kabisa. Anza kunihesabia sasa. Okay, kumbe nilikuwa nahesabiwa mpaka nikitoa salamu. Hiyo si haki basi. Sasa leo ndio siku ambaye Waislamu wataelewa kwamba mtume wanaodai alitumwa na Mungu, leo ndio tutawadhibitishia hajatumwa na Mungu abadan. Kitu cha kwanza, hakuna nabii ambaye hajatumwa na Mungu alafu akaja akajitangaza yeye mwenyewe hajatumwa na Mungu. Kile kinafanya tujue hajatumwa na Mungu ni vigezo alizoweka Mungu katika maandiko ili tuwajue manabii waliojituma, waliotumwa na wanadamu, kwamba Mungu hajawatuma, na mmoja wao ni Mtume Muhammad. Msomaji, kwanza nipe 14:14 kitabu cha Yeremia.
Mwalimu, 14:14 kitabu ni cha Yeremia.
Hii mada ama utume wa manabii wa uongo haujaanza hapa Tanzania au zama za leo, ulikuwepo tangu jadi. Soma tusikie.
Ndipo Bwana akaniambia,
Yeremia aliambiwa na Mungu, akaambiwaje?
hao manabii
Hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Aha. Subiri. Kumbe hao manabii wa uongo wanapokuja wanasema wametumwa na nani? Wanasema wametumwa na Mungu, lakini Mungu anasema mimi sikuwatuma. Sasa wakati Yesu alipokuja akatuambiaje? Nisaidie 24:24 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi 24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Tupe habari.
Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana siku za mwisho watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo na manabii wa uongo.
Akina nani? Kwa hivyo Yesu alitabiri na akatuonya siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hivyo tunaposema Mtume Muhammad ni mtume wa uongo, ni maana Yesu alikuwa ashamtabiri miongoni mwa manabii wa uongo waliotabiriwa watakuja siku za mwisho. Sasa inawezekana Waislamu wakasema hawa Wakristo wanamkataa Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Kama Mtume Muhammad angekuwa mzungu, Wakristo wangemkubali. Sasa hiyo sio hoja, hatumkatai Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Hapana, tunamkataa Mtume Muhammad kwa hoja za msingi tunapoenda kuzitoa kwa leo. Msomaji, kwanza tunauliza katika Biblia, sisi Wakristo tunaamini katika manabii.
Mwalimu,
Nisaidie Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii.
Katika manabii. Soma andiko.
Nyakati wa Pili 20:20.
Kitabu cha
Nyakati wa Pili 20:20.
soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika 20:20, kitabu ni cha Nyakati wa Pili.
Tupe habari.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tokeo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda,
Ehe. Akasemaje? Nisikilizeni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Maliza. Kwa hivyo tunaamini Mungu.
ndivyo mtakavyothibitika.
Tupae habari.
Waaminini manabii wake.
Ati nini? Kristo wanamwamini Mungu na manabii wake. Wakristo wanaamini Mungu na manabii wake. Wale ambao Mungu hawajatuma, wale Mungu ambaye hajatuma, Wakristo wanatangaza watu waepukane nao. Na ndio naona mkutano huu tumeuweka kwa makusudi, tuwasaidie Waislamu waepukane na mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa sababu kwa mujibu wa imani yetu Wakristo hatumkubali ametumwa na Mungu. Kwa nini? Imani yetu kama anaipinga, imani yetu kama anaipinga, basi anabaki kuwa sio mtume wa Mungu. Msomaji, hebu kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Mwalimu, Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza.
Tupe habari tusikie.
Biblia inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Inasemaje? Wapenzi, ndio, ndio, ndio. Aha. Wamefanyaje? Teremka na andiko.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Aha. Maliza.
Kila roho ikirio ya kwamba Yesu ni Kristo
Aha.
amekuja katika mwili yatokana na Mungu, lakini roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ndio. Maliza. Ndio. Maliza.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Safi. Ehe. Maliza. Ndio. Endelea.
Nanyi watoto wadogo mumetokana na Mungu, nanyi mmeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Maliza. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Maliza.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wananena ya dunia, na ya dunia hawayasikii.
Ndio. Maliza. Endelea.
Sisi twatokana na Mungu.
Ndio.
Yeye amjuaye Mungu atosikia, yeye asiyetokana na Mungu hatasikia.
Ndio. Ndio. Hafanyi nini? Kwa hivyo kuanzia aya ya kwanza imeongelea kuhusu manabii wa uongo, na nabii wa uongo mpinga Kristo ni asiyekubali Yesu amekuja katika mwili. Kwa hivyo ukimuona yule amemkataa Yesu, hajakuja katika mwili, hajafanyika mwili, basi ujue ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kwa hivyo imani yetu ni gani hiyo? Ambaye nabii anayekataa Yesu amekuja katika mwili ataipinga. 5 hapo 4 mstari wa 5 hapo hapo.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Ndio. Maliza. Twende. Aha. Hiyo nini? Hiyo nini? Maliza.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu, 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 Yesu ni mwana wa Mungu.
Twende. Nani? Ata nani? Ata nani? Ata nani? Kwa hivyo yule atakayekataa Yesu ni mwana wa Mungu anapiga imani yake, na huyo atakuwa nabii wa nani?
Imani yetu wa uongo.
Kwa hivyo katika manabii leo Waislamu wana manabii 124,000. Wanatuambia manabii hawa walitumwa na Mungu. Katika manabii wote hakuna nabii.